Ya kwanza kwenye lile basi ndani yake mchezaji akichoka kuna viti maalum unakwenda unafanywa massage katika ile basi. Na Jayrutty nimpe siri anapongezwa na Watanzania.
Unampa siri?
Maana yake kuna mwana Simba na kuna Mtanzania.
Sawa.
Kila Mtanzania mwenye weredi amempongeza Rwegasila kwa kuonyesha weredi wake. Awe Simba, awe Yanga, awe Azam.
Kivipi hapo? Wakati wengine walikuwa wanatoa maneno ya kukebei hapo mikono.
Leo mtu anayesifiwa ni yule mweledi ambaye aloweka ahadi akaenda kafanyaje? Akaitimiliza. Mtanzania mwenye uelewa atasema Kisugu anastahili kupongezwa kwa sababu ahadi anazoziweka zinakwenda kutimilizika. Awe Simba, awe Yanga, atakupongeza. Kwa hiyo nendeni mkampelekee salamu. Wana Simba wanakupongeza na Watanzania weledi wanafanyaje? Wanakupongeza. Kwa sababu amekwenda kukamilisha ahadi ambayo alokuja kuiweka Watanzania wakajua, si wana Simba tu, kwamba yule Jayrutty mwekezaji wa klabu ya Simba amekwenda kutimiliza ahadi yake. Leo hii Rizla Iriza ni basi kubwa na ni ahadi kubwa.
Iriza.
Kuna mtu nchi aliweka ahadi timu yake ya wanawake ikikosa ubingwa aulizwe, hawaulizi hilo, anakwenda kujaji basi la mtu.
Waliweka ahadi.
Mmoja katika vijana wa zamani, mimi ni kijana wa zamani, 1983 naishi sehemu moja inaitwa Azimio.
Arusha.
Azimio Tandika.
Basi tuendelee.
Nilikuwa nakaa karibu kabisa na kwa mtu mmoja kwa bubu kunaitwa kwa Bubu Shani. Ukitoka pale Azimio ukisogea kwa chini kuna sehemu panaitwa Kaburi Moja, kama hapa jinsi ambavyo panavyoitwa. Kuna mzee mmoja miaka 83 ndio alikuwa mtaalamu fundi wa kuuza nini? Mkaa. Kuna gari zamani zilikuwa zinaitwa Bedford kama mtakumbuka. Nyuma kuna maandishi aliandika babako analo. Moja asili ile Bedford ilikuwa nini? Bovu. Likipita watu wanamwambia gari yako bovu, ule mzee akakaa tafakari. Kesho akachukua chake akaandika nyuma babako
Analo.
Leo unamcheka Kisugu, nyumba yake inavuja, wewe unaenda kulala Kariakoo nje kwenye magorofa ya watu. Lizla nini?
Iriza.
Iriza, unajua Iriza mabasi ya Kiingereza, au mimi Mzaramo.
Liko moja tu hapa.
Nimwambie Rwegasila. Na nawaambia Watanzania Rwegasila ni mweredi. Amekwenda kukamilisha ahadi yake aliyofanyaje? Aliyeiweka. Shida ya waandishi mmeingia kwenye propaganda. Leo mnakwenda kuhoji basi lililofika, hamwendi kuhoji uwanja uliojiwa watu, kesho unatengenezwa hata grade alipo hamoji. Ndio. Mmoja katika watu wanafiki, wewe Derrick ulikuwa kushoto kwangu na kuweza nakwambia, naona kwenye peji zako za Instagram unavyoandika Derrick unakosea, unatukosea wana Simba. Basi imefika. Mmoja katika waandishi waliokuwepo Jangwani, wewe rais wao anasema kesho. Hivi neno kesho ndio mnieleweshe lina maana gani? Mimi sijui Mzaramo. Mtu aliposema kesho, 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 kesho. Hii sio hoja.
Nikinukuu kauli yake alimuuliza pale mkandarasi, unaanza lini?
Na shida ya waandishi leo hii mnataka vitu simple, hamtaki kuchimba. Mimi naamini mngeamua kuchimba yale maelezo mkakaseri pale pale. Sasa niwaambie waandishi, mpaka dunia inakwisha Jangwani hapajengeki uwanja.
Mikoi unasema
Mungu anaichukua hii dunia pale. Niwape siri waandishi, nyinyi wote hamjui, nasema. Na kama hili nitakalosema, kuna kiongozi wa Yanga atabisha, wallahi niko tayari kupigwa bakora station nikiwa kama nilivyozaliwa na baba yangu.
Sadaka.
Maombi waliowapeleka jiji eneo walilotaka sio ile ambao waliopewa. Nyinyi mnajua?
Hatujui.
Mmeambiwa hili?
Tujaambiwa.
Mbona wasemi?
Tuliambiwa ni pale pale wameongezewa.
Ni kweli wameongezewa, lakini je, maombi ya kuongezewa eneo ndilo walilolipata?
Ukubwa waliotaka wao ndio waliopewa na jiji. Nikutume kaulize.
Nitume. Kazi yangu.
Leo Ally Kamwe ameshatoka kuambia wana Yanga.
Kuhusu
Na ndio maana sasa hivi kuna msemo sasa hivi Yanga wanao. Ukimuuliza vipi nakwambia process, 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 process. Why process? Hiyo ndo Moroko kidogo nimechukua vyakula nagonga vyombo.
Kesho inakuwa process.
Wewe upendi? Chuki bure tu. Kuna watu Mungu anawateua kabla hii dunia hii. Mungu hajawaleta wanadamu. Mungu kashajua nani anataka ataenda wapi, nani atakula nini na nani atalala wapi. Jana wakati napita kwenye peji za msemaji, nikaona msemaji kuna posti ameposti. Naye msemaji ameinukuu kutoka kwa mwana Simba. Kuna mwana Simba amemtumia message DM msemaji akamwambia basi likitoka basi likatembee, kila mmoja alipe 10,000 akapande ile basi. Mimi baada ya kuisoma ile message nikatafakari, nikaona mwana Simba wao ametukosea.
Nimeliona.
Mimi baada ya 10,000 na mimi naongeza 10 iwe 20.
Yaani gari la Simba likishabandikwa ile stika unaingia
20 kutoka Mbagala kuja station kwa mwana Simba. Wewe ukiingia lazima utuambie wewe mwana Simba.
20 yako.
Ukiwa wewe sio mwana Simba, kasubiri kwenye gari yenu mkatukaze. Gari unatembea na fundi yuko humo humo.
Ndivyo wanavyodai, hata Irizar pia ni
Na wengine mpaka wakasadiki na kuingia mpaka chini ya uvungu wanalawama.
Sawa, ya kwetu mbovu, nyi mnayo? Unajua swali letu si dogo tu, watu wa Simba tuchukue muda mrefu. Sawa, injini chafu ya kwenu mnayo?
Na miongoni mwa kauli ambazo amezungumza Ahmed Ally, maneno ambayo atakayoenda kuwekwa hapo, babako analo
Tutaweka. Tutaweka.
goli bora la Mwamnyeto.
Na nipeleke moja katika picha inayotajika kuwekwa, goli la Clatous Chota Chama.
Lipo hilo. Focus.
Kuna watu mpaka watakufa ile basi hawapandi wanasikia. Kwa hiyo niwaambie waandishi wa habari, kupitia ninyi nimshukuru sana Rwegasira Jeruti. Amekwenda kutimiza ahadi aliyopewa na Simba. Ila niwaombe sana wana Simba, tuachane na watu ambao wana tabia ya huruka. Ali Shabani Kamwe ana huruka. Mimi namtaja kwa sababu namweza.
Unamudu.
Sifa ya mtu mwenye huruka, sifa yake kubwa kubadilika badilika. Rejeeni kwenye peji za Ali Shabani Kamwe miezi 4 iliyopita, ndio mtajua kwamba Ali Shabani Kamwe ameumba na tabia nini ya huruka. Yeye ndo mtu alikuwa anadai basi la watu kila siku, anauliza basi mbona aliji, mbona basi limekuja akabadilika. Sasa niwaambie kuna kampeni nyingine wanaianzisha. Basi linatoka tukitembea nao wanasema basi la mkopo. Watasema. Lakini niwaambie moja katika mabasi bora, basi lile ambalo Jeruti amelileta lina sifa kuu tatu. Sifa ya kwanza, kwenye lile basi ndani yake mchezaji akichoka kuna viti maalum unakwenda unafanywa massage katika ile basi.
Kwa maana hiyo anasema linazidi hadi la Azam.
Sifa ya lile basi la pili, mchezaji akichoka kuna sehemu una place kiti kinageuka kitanda.
Sifa za Irizar hiyo.
Sifa lile basi huwezi ukamsumbua dereva ukamwambia nataka kwenda kuchimba dawa.
Imebana.
Mtateseka. Na sio Irizar tu, Irizar, sio Irizar. Wallahi na hapa mimi napenda kumkabiri Mungu. Simba ndio itakuwa klabu ya kwanza kutengeneza uwanja kwenye nchi kupitia mwekezaji Mohamed Dewji almaarufu Mo.
With the outside of his boot is high.